Bana. Ah, usimpige. Usimpige mzee. Ngoja mzee.
Kwenda.
Mzee, si ngoje.
Nipe simu yako.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, message ya mwisho.
Za nini?
Ah, message ya mwisho amesema okay, hii ndio message iko hapa chini kabisa.
Nataka kujua ni za nini.
Amesema si usikie mzee. Yes, hello my everywhere people. Thank you for tuning in. This is always your favorite channel, manze. Mimi husema it's your favorite because you always choose it. You always choose it to do what? Kuna mama fulani alikuwa anasema to do to do to do to do mahali. Sasa aling'ang'ana kuongea kizungu ikamlemea. So thank you very much my people for tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimaliza. Tulikuwa na ka meeting mahali huku still I think ni Kahawa West na one of my clients, tukamaliza meeting, so niko na jeshi yangu, najua si tutemea na cameras kidogo. Tumefika hapa hivi na tunaona couples wanapita pita. Unasemaje? Ni aje? Yes.
Naongea.
Uh-huh.
Hey, hi.
Hi.
Hello. My name is Alice.
Hello, mambo.
Yeah, I'm good.
Alice, you're good?
Ha, nasumbuka sana.
Uh-huh. Unasumbuka na nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Nakosa kazi.
Huna kazi?
Eh, bwana naenda miondoko kule ule Soweto.
Eh.
Eh, na mimi ni house girl.
Uh-huh.
Eh, naweza pata kazi.
Kazi.
Eh, naweza pata kazi.
Unaweza pata kazi?
Eh, naomba tu.
Okay.
Eh, I'm Alice Waithira Kahuha.
Ah. Okay. Uh-huh. Kutoka wapi?
Ndumberi, Kiambu.
Ndumberi, Kiambu.
Yeah.
Ah, na unaishi wapi sasa?
Ha, sasa naishi pale chini.
Ehe.
Yeah.
Hauna kazi?
Ah, naam.
Okay.
Mhm.
Sasa
Mm.
tafanya hivi basi, nipe namba yako, nikipata kazi nikutafutie. Uko na simu?
Acha ni baba yangu, ni baba yangu.
Wewe ni baba yako? Haya. Wa. Yes, my people. Sijali, hizo ni vitu tunakutana nanga nazo kwa street. But kama uko na kazi yenyewe shukuru Mwenyezi Mungu. Kama unakaa maisha mazuri shukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa hizi streets tumejionea mambo. Hebu mulika huko hivyo kidogo uone kama uonyeshe kidogo, alafu urudishe, si nini eh?
Kwani mimi naomba Mungu amenipa. Kwani pesa nilichukua lini?
Hao wanakaa aje? Nasikia wanasema unachukua loan ni kama wanagombana tayari. Fanya hivi, acha niongeleshe kiupole tu, sawa? Na in case huyu madamu arudi, uniongeleshe yeye pole pole tu, sawa? Ah. Acha niwajaribu. Ndugu yangu, ni aje?
Akaje? Poa poa.
Uko fiti?
Hapana.
Ehe.
Hapana.
Hiyo nyumba inafaa kuwa imeisha by now. Hiyo pesa iko
Na tunasubuana.
hiyo pesa iko.
Najo tunasubuana.
Joy.
Nĩ tũrathumbũrana na tũtigũthumbũrana
Baba Joy.
Habari zenu?
rĩngĩ.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Mzuri mzuri.
Yeah. Kwani kuna shida? Nasikia ni kama mnagombana gombana, so unajua sisi tunawekaga amani hii area.
Hapana. Hapana, tuko salama.
Eh.
Ni mama, ni ile tu maneno ya nyumbani.
Ehe. Oh, mimi naitwa Director J.
Yes.
Nimesikia mkipiga piga story nikaona hawa ni kama familia. So nikasema si niwasalimie.
Huyu ni mke wangu.
Ehe.
Anaitwa Mama Joy.
Mama Joy.
Na mimi naitwa Baba Joy.
Wow. Unakaa pamoja, unakaa smart sana.
Tunakaa tumeoa miaka tumekaa miaka kumi na ngapi?
Asante. 15.
15. Tumeishi pamoja pamoja.
Pamoja. Eh. Na unaonekana uko na furaha sana mzee.
Niko
Haya. So sisi tulikuwa tunaenda tukiuliza watu hii mambo na uchumi. Hii uchumi, huyu uchumi vile iko vile mnaisikia
Usiingie sana.
according to nyinyi.
Usiingie sana. Hii nchi tumefinywa.
Eh. Kwa nini?
Ruto.
Eh?
Ruto ametufinya kabisa.
Ruto si mbaya.
Eh?
Ruto si mbaya.
Eh.
Hata ingekuwa ni nani aliwekwa hapo, huyo mnasema Azimio.
Mhm.
Anaitwa Azimio ama anaitwa nani?
Wacha.
Raila.
Baba Joy anaitwa Raila.
Eh.
Hata angekuwa yeye,
Hapana.
Eh.
tungekuwa the same situation that we are today now.
Aha. Okay.
Because sasa ile kitu inatufurahisha ni kuwa tuna freedom.
Na nimekuambia usiogeage maneno ingine kama uju.
Tuko na freedom.
Kwani saa hii wewe si tunajenga nyumba?
Na
Kwani bei ya chuma imefika wapi wewe?
mimi naambiaga Baba Joy hivi,
Na simiti?
Aha, aha.
kuenda tu pale kibarua unafanya bila mtu anakusumbua akisema sijui goja serikali ikojoe.
Hapana. Mama Joy, nani alisema hivyo?
Hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka. Afadhali ninunue unga 500 na nikuwe na amani.
Nani alisema hivyo? Wewe, Mama Joy tutakosana.
Aya.
Mama Joy tutakosana. Nilikwambia hivi.
We mzee niulize, mzee umesema unatetea Ruto.
Ah, una nini? Wewe unatetea Azimio.
Hii serikali ni mbaya.
Kwa nini? Ni mbaya wapi?
Hii maneno maisha imekuwa gumu. Hata mimi sijamaliza nyumba sasa hivi tumetoka kugombana na mama sasa hivi.
Oh.
Ananiambia ati kwa nini sijamaliza, anafikiria napeleka nyumba kwa mpango wa kando.
Anatumia pesa vibaya. Anatumia pesa vibaya.
Na ni bei ya chuma
Tulijaza loan.
Hadi anafikiria unapeleka pesa wapi?
kwa mpango ya kando.
Hapana.
Na ni bei ya chuma.
Nimemwambia ukweli itakuja kujulikana miaka 3.
Wewe.
Tumechukua loan ya 2 million.
Aha.
Hajamaliza nyumba yetu.
Kwani si ni Ruto? Pesa imekuliwa na Ruto, tax imeenda juu.
Ruto haujapatia Ruto. Hakuna siku uliniambia mko na Ruto.
Simiti. We, goja. Jana tulienda na yeye tukaangalia bei ya chuma na simiti.
Umemwandikia check. Hata kama 2 million ni pesa ingemaliza hiyo nyumba yetu.
Ah,
Tukaangalia bei ya chuma na simiti na wewe.
Hiyo pesa ingemaliza.
Ilikuwa pesa ngapi?
Iko juu lakini ingemaliza.
Itamaliza.
2 million ni pesa mzuri.
Itamaliza.
Ile tulijaza.
Kwani unafikiria napeleka wapi?
Na sijazi loan nyingine.
Hii maneno yenu ya hii serikali yenu.
Loan nyingine sijazi, Baba Joy. Itakaa hivyo bila mabati hiyo nyumba.
Si wache basi nitafute mtu mwingine tujenge na yeye kama
ah.
Tafuta, tafuta.
hutaki.
Wacheni niulize, hivyo ndio mlikuwa mnaongea?
Tafuta.
'Cause nimeona mkigombana kutoka huko. Okay.
Huyu mama nampenda.
Tulijaza loan ya 2 million.
Aha.
Anafaa kuwa amemaliza our rental houses.
Huyu ni bibi yangu, nampenda sana. Lakini hakuna kitu anafaa aelewe.
Okay.
Namba moja, bei ya chuma iko juu.
Nikuulize, bei ya chuma, bei ya chuma, bei ya chuma iko juu, but tulijaza pesa mzuri ya kumaliza hiyo nyumba na tukakaa chini tukaandika.
Kwani unafikiria napeleka wapi pesa? Tulisaini na nani loan? Haiwezi malizika. Haiwezi malizika.
Fanya hivi Baba Joy, tufike kwa nyumba tukae chini unifanyie hiyo mahesabu,
Ah, tufanyi hiyo hesabu tena.
Aya, aya,
Hatufanyi
utaniambia hata.
aya, tufanye hivi basi.
hiyo hesabu tena.
Mi niko na ombi kwa sababu hiyo ni vitu zenu mnaongea. Poleni kwa kuwakuta. Nilikuwa nauliza
Na tuko na haraka, kuna pahali tulikuwa tunaenda.
haina shida, haina shida. Mimi nimesikia mmekaa 15 years together na mimi kama kijana niko na bibi, lakini bado sijui kama tutaweza kumaliza hizo miaka 15 kwa sababu kuna so many challenges.
Yes.
Mara tusichana twingine kutoka kwa inbox, mara kuna nini. Ningetaka kuuliza maswali.
Achana na wasichana. Wasichana si wazuri, wachana nao.
Huyu sijaimpata na msichana, hata ndio nashindwa pesa amepeleka wapi.
Ha, mimi hatuna. Mimi sina msichana ije.
Hauna kabisa.
Sijaimpata.
Hata mimi sina. Miaka 15 sijapata mtu.
Lakini miaka 3 imepita, amekuwa akitumia pesa vibaya sana.
Wewe, tunatumiaga pamoja.
Ebu, naweza omba tu usimame hapa kando juu hii magari zina nini kidogo tu. Na mimi niingie hapa katikati yenu ili mniambie story ya miaka 3 imefanya nini?
Miaka 3 imepita, amekuwa akitumia pesa vibaya sana.
Okay.
Sijui ni uchumi hiyo anasema imekuwa baya, but kwani imekuwa baya tu kwake?
Mama Joy, hapana, usijaribu kuniharibia jina.
Kwake na Ruto.
Miaka 3 pesa yangu inaendaga wapi? Wewe nani anatoa pesa kwa bank? Nikienda kwa bank tunaendaga na wewe.
Nikikuletea sijuagi umeenda kununua nini, unanunua pesa ngapi?
Kuna siku sijai kuuliza kitu tunafanya kwa nyumba.
Leo ndio tunaenda kukaa chini, unipe hiyo maneno yote.
Hatukai. Hatufanyi hesabu.
Tutakaa.
Asha.
Hebu basi wacha ni wakate kidogo, wacha ni wakate niwaulize, wewe unamwamini bwana yako?
Hiyo maneno tuache.
Kwa sababu unamwamini?
Namwamini sana. For 15 years amekuwa bwana mzuri na nampenda sana.
Ehe. Na hizo miaka 3 ni nini? Wewe, kuna mahali nimesikia umesema pale ukasema ni kama ako na mpango wa kando. Wewe ukasema hivyo. Umemaanisha nini?
Sababu amekuwa mzuri, miaka 3 imepita ndio amechange
Hebu.
Hapana.
characters.
Hiyo maneno ati
Kufika kwa nyumba naona anafika saa 6 na alikuwa anafika saa 3 hapo.
oh, nani?
We.
Kwani hiyo miaka 15 tumeishi pamoja, ninakujaga saa ngapi?
Ulikuwa unakuja mapema.
Unataka nikuje saa ngapi? Kwani kuna pahali kuna pahali nimeandikiwa nikuje saa ngapi?
Kwanza mtoto saa hii watoto wamekuwa wakubwa.
Okay.
We, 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 wewe, ina Joy.
Saa hii Baba Joy kuwa mpole. Baba Joy kuwa mpole.
We.
Unajua saa hii watoto wamekuwa wakubwa, saa hii ndio nakuhitaji. Ukuje hata saa 1.
Sasa hivi nimeenda mkutano ya kulipa chama, nimeenda mkutano ya watu wa mchanga, nimeenda mkutano ya watu wa mawe. Unataka nikuje saa ngapi?
Ikifika masaa ingine nimeita nikupeleke.
Unipeleke kwa wazee.
Nasikia roho nili kwa nyumba.
Kwa wazee.
Nitakaa hapo.
Kwa wazee.
Sawa sawa basi, sawa sawa.
We.
Haya, ni sawa, acha niwaulize basi. Umesema unamwamini. Wacha tuachane na hiyo mambo ya mpango ya kando vile alikuwa anasema. So mi niko na sisi tukitembea hivi, unaona tuko na jeshi yangu ya kamera pale, tunafanyanga kitu inaitwa sanitization, lakini hamtaielewa hiyo kwa saa hii. Ile kitu tunafanya, tukipata watu wamekaa pamoja kama nyinyi, tunafurahia sana na tunawa grant kuwapatia 10,000. Yaani tu ya kuwasimamisha, kuwapigisha tu ka story.
Ngapi? Umesema ngapi?
10.
Si unipatie.
Sasa unafurahia ndio kupoteza wakati wetu hapa.
Ai, kai. Ngapi? Ngapi? Goja. Mama Joy, goja.
Mimi ndio napewa Ndio niongezee ile Nakwambia nyumba
Anasema maneno ya pesa. Nyamaza.
10K.
imekwama.
Nyamaza.
Nyumba imekwama, Baba Joy.
Umemaliza. Kwani hii ni ya kulipa nyumba?
Nitanunua mabati moja.
Wacha. Tuendelee.
Yes. So tunawapea 10K kwa sababu tunawapatia na nayo hii 10K, kitu nataka mnielewe hii. Tunawapatia tukipata kweli hii miaka 15 mmekaa pamoja, hakuna mmoja amechezea mwingine. Wewe unaweza pata hiyo? Hiyo
Mimi naamini bwanangu ni mzuri. Siwezi pata.
Na wewe?
Eh.
Unaamini kwa sawa?
Naamini.
Ako sawa?
Ako sawa.
Kabisa.
Bibi ako sawa.
Unamwamini kabisa?
Namwamini 100%.
Oh, hujaifika kwa nyumba ukapata wenye ni kama kuna mtu mwingine alikuwa hapo?
Eh? Pale sifikiri.
Ni wewe peke yako?
Ni mimi.
Wewe unalinda shamba lako?
Hata mimi nalinda shamba, nimeweka fence. Nimeweka mpaka fence. Na ni yangu.
Ndani yako.
Yangu kabisa.
Wow. Na wewe uamini mzee anaweza kuwa na hiyo venye ulikuwa unasema mpango wa kando hivyo?
Mzee wangu nampenda sana. Sasa hata siwezi amini. Siwezi.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa kuongea tu?
fikiria. Ilikuwa kuongea.
Ilikuwa hukuwa unamaanisha.
Nilikuwa nataka nione kama ata tense ndio nijue ni ukweli. Nikaona ako gagari.
Akaona kwa gagari.
Kwa hivyo hakuna shida.
Kwa hivyo wewe ukimpatia simu yako angalie kila kitu, huwezi kuwa na shida naye.
Hakuna shida yoyote. Sina shida.
Hata saa hii?
Ah, sina shida hata ashike kabla hujauliza.
Sawa, mwambie basi.
Simu naweza kaa nayo.
Haina shida. Haya, na wewe kama unamwamini hivyo hivyo, si unaweza mpatia hivyo hivyo tu.
Simu ni yangu. Simu ni ya inaitagwo simu yangu self. Sasa mbona nimpatie?
Ah, sasa si tumesema.
Kuna vitu zingine labda mama amenitumia message hapa.
Wacha.
Mama yangu, baba yangu amenitumia message hapa.
Na si hiyo ni kitu mama anafaa ajue. Hii
Hapana, hafai. Kuna zingine amenitumia zangu personal. Mbona We.
Baba Joy. Kama your mama amekutumia message.
Nimekuambia uache niongee.
Baba Joy.
Nimekuambia uache niongee. Kuna message zingine ni zangu.
Okay.
Eh? Kama sasa hivi kuna watu tunaendaga nao kanisa. Wamenitumia maneno ya message ya kanisa ama chama. Anafaa kuona nini?
Wacha.
Baba Joy.
We shika yako. Shika yako, kana yako.
Baba Joy.
Nimekuambia shika yako.
Sasa nimeanza kuona kuna kitu.
We, nimekuambia ushike yako.
Tunafanya hivi, Baba Joy, wacha niseme hivi. Baba Joy, hatuna ubaya. Tukipata kuna message kama hiyo, hatutafungua. Unaona? Kitu tunaangalia tu ni kama kweli wewe ni mwaminifu.
Lakini wewe ndio utaangalia.
Ni mimi, niamini. Niamini.
Wewe na usipatie, usimpatie. Angalia, usimpatie.
Sawa.
Mimi yangu anajua hata password.
Ah, leta hii.
Yake.
Leta hii ni yake.
Anajua.
Kaa na yake. Angalia.
Yeye anajua password yako?
Anajua password yangu.
Ah, basi, weka tu.
Mimi sifichi kitu.
Weka tu, haina shida.
Weka yako.
Haina shida. Haina shida. Sawa sawa. Okay. Ni mimi na nini? Haina noma.
Angalia.
Haya. Sawa. So, mahali tumefikia, ni nani anaweza taka tuangalie ya kwanza? Juu hii 10K nipee nani kwanza? Nipee nani? Ni wewe mzee ama nipee mama?
Ni mimi ndio niko na majukumu ya hiyo nyumba nataka iishe. Hiyo yenye tunajenga.
Mimi hata nilikuwa nataka tuende tukule nyama pahali na wewe.
Wachana na nyama kwanza.
Nimekaa bila kukupeleka out.
Aha.
Hii 10,000 tunaweza enda.
Ndio maana mpendaga.
Kwani sasa hivi mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tumetoka huko shughuli za kanisa, tunaelekea nyumbani.
Oh, nyinyi watu wa kanisa eh? Ah. Unaweza kuwa wewe ni mchungaji ndugu yangu. Na sijui.
Niko karibu na mchungaji.
Uko karibu,
Lakini hii 10,000 si nimpeleke out leo.
Ehe, au leo mpeleke out. Unaonaje hii 10,000 upeleke out mara hiyo hiyo?
Wacha na maneno ya nyumba, mabati tutanunua.
Sawa. Sawa, nipeleke.
Akupeleke.
Kule nyama.
Juu na unaona ananipendaga.
Unajua
Anipeleke.
So, na ukipata kuna message ya mtu hapo unaweza mfanyia nini? Message yenye utaki.
Sasa hapo mimi najua hakuna message.
Oh, unajua hakuna. You already know.
Haezi tumiwa na mtu.
Ehe.
Wananijua.
Okay.
Mimi ni kiongozi hapa, alafu watumie bibi yangu message. Never.
Wewe ni kiongozi?
Alafu watumie bibi yangu message aje?
Wewe ni shamani?
Mimi hata wachungaji wananijua, wazee wananijua hapa.
Chairman wa kanisa.
Mimi ni mtu wa mtoa.
Ni chairman wa kanisa, hata tumetoka kuona mshirika.
Mshirika alikuwa na shida, tumemsaidia.
Aya.
Mimi hii naambia wasichana wadogo, mtu akipata boma akae kwa boma, akae kwa boma.
Okay.
Na ukae na bibi vile tu. Na Mama Joy nampenda sana, si ndio? Vile nimekuka miaka 15.
Yote.
Yote.
Hakuna
Hata watoto wetu wanajua.
Watoto wanajua tunapendana.
Na vile wanaume wanacheza nje, wewe hujawahi hata.
Siwezi. Hiyo maneno hapana.
Umetosheka na wife.
Ah, Ah, sitaki.
Hebu mwambie kitu moja tu mzuri kabla labda tujaangalia simu. Kitu moja imefanya mkae na hiyo miaka yote.
Mama Joy, wewe unajua kutoka zile siku nilikupenda nikaenda kwenyu haujabadilika. Nakupenda tu hivyo vile uko. Ni vile tu saa zingine unanikasirisha kidogo kidogo, unakula kula sana, unanona, lakini nakupenda.
Asante bwana yangu, nitaanza kukula.
Hata ukinona, hata mwili ikikuwa kubwa, si unaona? Hii ni mali yangu.
Hii ni mali yako.
Ya, hii mali ni mimi nimelinda.
Umeweka fence.
Hii nimeweka fence.
Alafu na wewe kitu moja unaweza mwambia moja tu yenye labda itafikia labda hata watoto wenu, ni kwa nini mmekaa na hiyo miaka yote pamoja?
Okay, ile kitu imefanya nikae na Baba Joy hiyo miaka yote ni sababu nilimpata ni mzee anapenda Mungu.
Yes.
Kama hatujakula lazima tusimame tuombe.
Wow.
Hata watoto wenyewe wanaambiwa wasimame, wanajua tu baba yao ndiye anaongoza maombi kwa nyumba. So mimi nilikuwa naomba mzee anampenda Mungu. Na ndio hiyo sababu imefanya nikae na yeye. Unaona sasa ametumwa kwa kuona mshirika nikampeleka. Hiyo kitu inafanya tuishi maisha mingi na maisha mzuri kwa nyumba.
So pale mshirika mumemwombea?
Tumemwombea sana.
Okay. Ni yeye alikuwa anaongoza maombi?
Ni yeye ameongoza maombi.
Ah, nimeomba.
Bwana yangu ni intercessor.
Asante sana.
Ai, nimeshukuru.
Kabisa.
I'm so glad manze. Hii 10,000 yangu leo, my people, mkuwe ready leo, pesa yetu inaenda.
Pesa inaenda.
Kwa hivyo mko sawa? Tuanze na simu ya nani? Mkiangalia sana. Mzee, tuanze na yako ama ya mama?
Tuanze na mama.
Kwa nini tuanze na ya mama?
Ya yangu iko sawa.
Baba Joy.
Yangu iko sawa.
Haya, wacha tuanze na wewe, tuanze na ya nani?
Tuanze na yako.
Okay, yangu.
Tuanze na yako.
Niko sawa.
Tuanze na ya mama.
Tuanze na ya mama. Wacha tuanze na ya mama.
Okay, sawa. Sawa, haya.
Hata yangu si lazima tuangalie. Tukishaangalia ya mama, yangu iko sawa.
Okay. Ah, hebu ni kama imeingia nini?
Ifungua. Yangu iko sawa.
Okay, yeah, ndio hii. Okay.
Na maneno ingine tusianze hii. Kwani lazima tuangalie ya mzee? Wewe si unanitrust?
Sasa tuangalie ndio tupate 10,000.
Haya.
Nini?
10,000 ya kununua mabati moja.
Tumesema ni ya kwenda out ama ni ya kwenda kunu wewe.
unipeleke out. Ai, Ni ya out. Unipeleke out.
Huyu anapenda kuinvest sana.
Hiyo maneno ya mabati wachana nayo. Angalia message yako.
Haya. So niulize mama.
Tuangalie yake.
Ama wewe acha nikuulize juu simu ni ya mama hii. Niingie wapi? Niingie kwa messages.
Kwanza kwa pale ingia kwa yangu. Yangu angalia zile zimepiga na zile zimepigiwa. Ya mama angalia WhatsApp na SMS.
WhatsApp na SMS. Hizo mbili tu peke yake.
Hizo mbili.
Nisiingie FB.
Kwani unakuwa na FB wewe na uliniambia haunaga?
Sijafungua account.
Ah, hauna FB.
Hauna account.
Sina account. Ulikataa nifungue.
Alikataa ukifungua.
Hapo.
Haya, ni sawa.
Kwanza WhatsApp. Nasikiaga zikiingia usiku.
Ah,
Lakini najua ni za marafiki wake, ni watu wa kanisa.
Wa kanisa.
Ni grupu za kanisa hizo.
Okay. So wacha nianzie na WhatsApp kwa sababu pia masaa imesonga. WhatsApp ndo watu wana communicate sana. Haya. Hapa kuna Mama Njogu, kuna Mary, kuna Anthony. Anthony oh, sawa. Nakuelewa vile umemsave. Anthony unamjua?
Huyo ni huyo no. Ni nani huyo?
Anthony si ni yule mtoto mwenye nilipeleka juzi shule, huyo ni mwalimu wa tuition. Sijakwambia jina ya mwalimu wa tuition.
Kwani ulimsave jina gani?
Anthony.
Hujamsave teacher?
Teacher Anthony. Kuna T hapo. Asoma vizuri.
Ngoja, ngoja.
Soma.
Ah, umesema Anthony T. Anthony T, ni kweli.
Sawa, ni sawa.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo namjua. Hiyo namuelewa.
Haya.
Huyo ni mwalimu wa mtoto.
Sawa. Kuna mama wa Shira.
Huyo namjua. Huyo ni jirani yetu.
Yes.
Tunaombaga pamoja. Kwanza huyo anatuombea sana.
Okay. Kuna my lovely husband.
Si ndio huyo. Kama kuna mwingine.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Ngoja, angalia namba.
Ngoja. Namba, si ndio?
Angalia namba.
Namba yako imeisha na
74. Imeisha hiyo.
Imeisha na 74.
Wajoi. Nilikuwa nafikiria ni mwingine.
Roho ingetoka.
Ah, leo hapa kingeumana.
Hapa.
Kingeumana. Na unajua ni mimi tu. Hata simu yangu imeitwa, nimesave my lovely wife.
Your lovely wife, yeah. Pia wewe umesave hivyo?
Lakini usiangalie sana. Sawa. Tumesema hii maneno.
Utaangalia
Najua
Mzee ananibamba.
Utaniangalilia zote sababu namwamini sana.
Okay.
Angalia zote.
Iangalie kwa sababu unaniamini.
Haya.
Hata Facebook.
Ni sawa, haya. Sasa haya.
Angalia
Mambo tu ya business.
Ukisikia nimesoma mtu mwenye umjui na utaniambia niingie kwa chat zake.
Nitakwambia uangalie.
Sawa. Na ndo utuharakishe, wacha ni search hapa juu. Wacha ni search love.
Kwanza hiyo ndio nzuri.
Love. Love yenye imekuwa hapa ni ya my lovely husband. Kwani hii siku ulikuwa umemwambia aje? Ati ngoja acha nisome.
Ai.
Nisome hiyo message.
Soma tu, hakuna shida.
Ai, hapana.
Usisikie aibu, nakupenda.
Amemwandikia. Acha tusikie, usikie venye mama uko na mapenzi. Uko na mtoi mkubwa? Okay. Wacha hiyo mama usikie vile anapenda dadi wake amesema.
Wa 14 years.
Amemwandikia, "My lovely husband. You know tumetoka mbali sana. Hata kama umechelewa sana, hata kama umechelewa sana, I'm still waiting for you in our sitting room. Please make sure umefika mapema na usikose kuniletea kale kasoda ninapenda. Kale ketu mimi na wewe. Please."
Na nilikuja nako.
Nampendaga hivyo.
Please, my love.
Analeta. Alileta.
Hiyo siku alikuja late sana.
Alileta.
Nilichelewa. Nilichelewa na nilimweleza, alinipigia kelele kidogo lakini nilifika. Na nilikwambia nilikuwa mkutano ya nini?
Kwa hivyo
Ya shule.
Ya shule. Alafu tukaenda mkutano na wazee. Wale unaona wale walituletea mawe? Hao.
Na nikaamini.
Na ukaamini?
Sababu mimi
Haya, acha tutoke kwa hiyo, acha ni search babe.
Na tukakaa chini, tukaongea asifike tena saa 7 usiku.
Haezi kuwa na babe.
Hawezi kuwa na babe.
Haezi.
Yenyewe hakuna.
Aje.
Hakuitangi babe, anakuitanga love. Ndio.
Hakuwezi seviwa babe pale.
Aha, okay. Sawa, acha ni search. Nimefika kwa nyumba. Nimefika. Nimefika. Amesema nimefika. Okay, ameongea na mama Gashuhe. Gashohe akamwambia nimefika kwa chama, mbona nyinyi hamharakishi wa mama? Haya, Kuna ingine Kuna ingine hapo amesema nimefika church wa kwanza leo, wapi makofi yangu kwa nyinyi wa mama wenzangu wenye ni wa kuchelewa.
Ni wamama wetu wa chama. Trust sana. Huyu mama unajua kuna nini nampenda? Yeye ndio anafikaka kwa kanisa wa kwanza.
Hey, wewe ndio wa kwanza? Haya, WhatsApp hapo, acha tuondoke. Wacha tuingie kwa messages.
Angalia, angalia.
Haya, messages. Yes. Messages tunaingia kwa hapa kuna M-Pesa, M-Pesa, Safaricom. You have received, you have received.
M-Pesa ametumiwa na nani kwanza tuangalie. Ako na Niangalilie ni pesa ngapi ako na- Ananidanganya.
Oh, okay. Hapa kuna you have received. Ngoja, kuna lunch amount. Kuna hii ni 20 200K. We.
Hiyo najua ni ya nini. Hiyo najua.
Ni ya nini?
Ilikuwa ya na ulinidanganya haikutumwa.
Ilitumwa. Imetumwa juzi.
Wajoe, Wajoe. Uliniambia hiyo pesa haijaingia.
Imetumwa jana.
Sasa hiyo pesa uliniambia haijaingia.
Acha tuangalie Acha tuangalie kama imeingia jana.
Ngoja.
Ni ya jana. Na Imetumwa na
Sasa unaona? Na sasa umetoka kunigombanisha ati tujalipa mafundi.
Imeingia jana. Sasa sababu sijui vile unatumia pesa siku hizi, ni mimi nitakuwa in charge.
Na
Ikitumwa na nyamaza kidogo, naendea.
Asante. Naona? Umeona?
Nataka tuende tukae chini kwa nyumba.
Ngoja.
Ni mimi nitakuwa naendea.
Imetumwa na Wageshi.
Iforward kwangu kwanza. Weka kwa simu yangu.
Haya, mtaenda ndio si umeshaelewa.
Hapana.
Haya.
Weka kwa
Wacha
Mali yangu ni yako.
simu ndio nilipe mafundi.
Ndio iko kwa simu yetu.
Haya, asante.
Baba Joe.
Okay, kuna kama kama unamjua?
Asante.
Kama ameandika kama. Unamjua?
Ni kama uliko.
Kama ni caretaker ule anaoshaga ploti yetu.
Ni wa caretaker. Na uko
Acha tuangalie wanasema aje na caretaker, si ndio?
Hebu angalia vile wanaongea.
Haya,
Wewe, wewe.
Amemwambia mbona maji inachelewa sana hivi?
Iko sawa.
Eh?
We.
Last week yote hatujapata maji.
Na nilikwambia kama anipigiage simu.
Ukiendelea hivi nitaongea na landlord. Amemwambia kwanza Na yeye kama akasema hivi, sikia
Mbona mnaongea na yeye?
Ulikuwa kwa meeting.
sikia sikia, kama akasema
Aliniambia uko kwa meeting.
Pole sana madam, I've already discussed the matter with my landlord. Pole sana. Next time haita happen.
No. But I have always told you.
Kama alikupigia.
Na nĩngwĩrĩte na nimekukata wa Joy. Wa Joy.
Alikupigia.
Wa Joy.
Acha.
Kama alikupigia akasema, uko kwa meeting.
Wa Joy. Sikita, ngoja. Nani ataongea? Ni mimi ama ni wewe?
Nimenyamaza, Baba Joy.
Wa Joy kutoka leo. Kama bio na wapi hiyo simu yangu? Ukimaliza
Bibi yake amepata mtoto.
Acha basi ni hivyo.
Wiki last week.
Hiyo maneno.
Kuwa na huruma, mtu wa Mungu.
Wewe. Wewe.
Sawa basi.
Mtu wa Mungu, kuwa na huruma.
Anipigie simu.
Aya.
Ana mnaongea na yeye mkiwa nani?
Hii ni yako, iko sawa.
Ulikuwa kwa meeting.
Mnaongea na yeye mkiwa nani?
Hii simu iko na shida.
Hii iko sawa.
Ah.
Kwa hivyo 10,000 imeshikwa na hii simu ya bwana yako.
Maneno iko sawa. Si unipatie hiyo 10,000 twende.
Eh?
We, kuna pahali nilikuwa naenda na nimebakisha dakika 5.
Wacha tusomewe.
Tunasomewa.
Ndio tupate pesa. Haijatoka.
Sasa mimi nikose kwenda mkutano juu ya kusoma.
Unipeleke out, unipeleke out.
Ushaniambia.
Wajoi, Wajoi, Wajoi.
Kwani kuna shida? Kwani kuna shida mzee?
Hakuna shida. Soma, soma.
Sijui, hebu niweke nini tena.
Soma, soma.
Yaani nanga haraka ni hivi tu. Sawa sawa. Haya. Tuanze wapi mama? Tuingie WhatsApp, kuna messages, kuna FB, kuna wapi? Nianzie wapi?
Enda.
FB kweli? Ah, hii ana FB. Kuna FB mzee?
Ah, FB sina.
Okay.
Unaweza angalia.
Angalia, unaweza angalia.
WhatsApp iko, lakini angalia message.
Alafu twende tu kwanza kwa M-Pesa, pesa ndio imekuwa na shida. Vile inatumika.
Yeah, okay. Ah.
Eh.
Okay, twende kwa M-Pesa.
Unaweza toa statement ya miaka 3.
Yao. We, we. We.
Baba Joe, tunapewa pesa, wacha tufanyiwe kazi.
M-Pesa ni nyingi hapa. M-Pesa ni nyingi. Lakini kuna yenye ametuma saa hii tu. I think na ametransact around 27K. Ametumia
Sio hiyo.
So hapa kwa M-Pesa ametransact 27K like 30 minutes ago. Na hiyo ndio transaction ya mwisho yenye imefanyika.
Ametumia nani? Ametumia nani?
Hiyo achana nayo.
Transaction ya mwisho amefanyika, ametumia kwa msichana, ni msichana huyu ama ni mwanaume? Ni msichana anaitwa Syombua. Syombua Syombua Mwikali.
Yule msichana wa kazi. Ni msichana wa kazi nimetumia.
Msichana wa kazi unatumia na duka ni yangu.
Syombua Mwikali.
Ni mimi najuaga vile nanunua vitu.
We, we, we.
Hebu enda kwa WhatsApp uone vile wameongea hizo.
Nimemtumia pesa.
Enda kwa WhatsApp.
Ngoja mzee, usikue.
Najua nimemtumia pesa.
Enda kwa WhatsApp uone hizo
Ni sawa.
Si ndio hiyo haiko hapo.
Mimi ndo Mimi nimeingia tu kwa M-Pesa nikapata ndio hiyo transaction ya mwisho.
Na sija delete. My friend, siko hapo.
Eh.
Na sija delete.
Enda WhatsApp.
Kama ningekuwa naficha kitu si ninge delete.
Enda WhatsApp uone wameongeaje.
Wachana hiyo. Wewe.
So, haina ubaya.
Wameongeaje?
Nini?
Wameongeaje ndio atumiwe hiyo pesa kwa WhatsApp?
Tumeongea nini?
Lazima wakuwe wameongea.
Alikuwa anataka alikuwa na shida.
Wacha asome.
Alikuwa na shida nikamtumia.
Wacha asome hata wewe. Wacha asome.
Sawa, sawa, sawa. So niingie WhatsApp niangalie.
Ingia WhatsApp uone hizo.
Wachana na hiyo maneno.
Mzee, sina ubaya.
Kijana, nimekuambia wachana na hiyo maneno.
Ingia WhatsApp.
Tumeangalia simu ya mama hapa tukapata iko sawa.
Kwani?
Simu ya mama
mama.
Ingia WhatsApp.
Tumeangalia tukapata iko sawa.
Ingia.
Eh?
Ingia WhatsApp.
Simu ya mama tumepata, tumeangalia tukapata iko sawa.
Haya. Haya, nipatie ni nini? Tunaenda ni nini?
Okay, sawa sawa.
WhatsApp.
Ni nini?
Soma, soma, soma hiyo message.
Wacha niingie WhatsApp niangalie tu hiyo message ya nani.
Soma.
Si ndio? Haya.
Ni nini?
Ngoja ngoja.
Ngoja.
Ni nini?
Hata kamera ndio ile pale.
Ni nini?
WhatsApp iko kwa chat ya huyo msichana huyo.
Ni nini?
Aha.
Syombua. Syombua mfanyakazi wetu.
Ehe.
Ameandika hivyo.
Nini?
Ni yeye kweli?
Eh, ni yeye.
Ndio hii. Nimeingia tu WhatsApp. Ngoja wewe.
Hiyo namba imeisha na 82.
Ndio hii. Si ndio hii?
Ndio hiyo imeisha na 82.
Ndio hiyo.
Ngoja niangalie kama ngoja Imeisha na 82.
Na akinitisha pesa, si ndio hiyo? Amesema nisaidie pesa.
Ngoja.
Ni hiyo.
Sawa.
Nisaidie pesa.
Wameongea.
Si wacha tuangalie tu ni umemtumia pesa kwa nini? Si tuangalie tu hivyo tu.
Nini? Kwa nini?
Sawa, wacha tuangalie. Haya, message ya mwisho.
Za nini?
Ah, message ya mwisho amesema okay, hii ndio message iko hapa chini kabisa. Amesema si usikie mzee, tulia tu please. Tulia tu please.
Tulia, tusome message.
Ni nini?
Yeah.
Sasa hapa pahali umefika.
Haya, amemwambia ngoja mzee. Ngoja mzee.
Ah, pahali umefika sasa unanikanyaga.
Ngoja mzee. Amemwambia Hiyo pesa nimekutumia, enda umalizane na school fees na usinipigie simu tena.
Unanikanyaga boss. Ya, eh. Ah, ah. Kwenda. Nini nini? Nini? Nini?
Ngoja. Tutulie mzee. Mzee, si tulie. Sasa.
Wacha kumchapa.
Sasa
Kwenda.
Wacha kumchapa.
Nakwambia. Kwenda kabisa.
Mzee ni huo. Hey. Hey. Ona. Ona mama. Mama, please, simama. Simama. Mzee ni hivyo, hatuna ubaya na wewe. Hatuna ubaya na wewe. Hatuna ubaya. Tena unataka nini? Siwacha bana. Siasi, mimi sina ubaya na wewe. Ah, ah, usimpige. Usimpige mzee. Ngoja mzee.
Kwenda.
Mzee, si ngoje.
Nipe simu yangu.
Sawa, sawa. Sawa, sawa ni.
Simu yangu kasia.
Sawa, shika.
Nipe simu yangu kasia wewe. Kwenda kabisa. Usirudi kwangu. Kubwa wewe.
Hebu mama kuja. Hebu kuja. Uko sure kweli mmekuwa poa pamoja?
Tumekuwa pamoja vizuri sana.
Hii maneno haijai.
Kwa miaka 15 sijai mshika na kitu.
Na huyu msichana ni kweli anafanya kazi?
Ni wa kazi, ni wa duka yangu.
Uko na namba yake?
Niko na namba yake hapa.
Unaweza kumpigia?
Vile umesema imeanza na 82. Ndio hii hapa. Imeisha na 82 mwisho.
Fanya hivi. Fanya hivi. Wewe tulia kwanza.
Saa hizi before turudi kwenye tunarudi, tutajua vile tutakusaidia. Sawa?
Sawa sawa.
Tafadhali. Thank you guys for everything. We appreciate. For you be blessed. Tujajua lakini saa hizi wacha tuende hivi kwanza.